Hello. Naam, karibu tena katika kipindi kingine ndani ya Electronics Repair Class TZ, ambapo leo tuko na simu kampuni ya Safari, ambayo hii simu changamoto yake ipo katika mfumo wa usomaji wa laini, ambapo hatujaelewa moja kwa moja kwamba tatizo ni laini ama tatizo ni kitu gani. Kwa kuiangalia kwa haraka haraka inaonyesha searching, inaonyesha kwamba kama ina search network kwa sababu laini tayari imo, lakini haipandishi kwenye upande wa hii minara yake hapa, haipandishi baa yoyote hata moja. Na kadri tunavyoendelea kuisubiri bado hatuwezi kupata matokeo ya kupanda kwa network, kwa maana ya kutokea ni network gani ambayo ipo humu. Okay, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tuwe line ya Yas, tubandike line nyingine ambayo kampuni ya Vodacom. Tujaribu kwa kutumia line nyingine tuone wapo kama tutakuwa tumeweza kulisolve tatizo ama tatizo litakuwa bado likiendelea. Line imesha installiwa. Okay, na hapa ni mwisho. Naam, battery. Okay, battery simu imewaka, naweza kuisubiri imalize kuboot searching, lakini bado hatupati matokeo yoyote ya kile ambacho kinaweza ikawa ni majibu mazuri ya kufanikisha zoezi letu. Kwa sasa tunaweza tukafikiri moja kwa moja kwamba tatizo linaweza likawa labda liko upande wa antenna, yani area inaweza kuvuta mtandao, ndio labda linaweza likawa ni tatizo kwa mawazo ya haraka haraka. Kabla ya kufikiria huko moja kwa moja, tunaweza tukajaribu kuweka line upande huu, japokuwa hii area ambako line inatakiwa kukaa kifuniko chake hakipo, kwa maana yake hiki kitanda cha line hakina kifuniko. Kwa hiyo tunaweza tukatumia gundi kwa maana salt tape ili iweze kutusaidia kuishika line. Tutesti upande huu, iwapo kama tutafanikiwa kuisoma line, tuone kama sababu kubwa ni antenna ama ni kitu kingine. Okay? Unapohitaji kusolve tatizo lolote lile kwenye simu ama kwenye kifaa chochote kile, unatakiwa kufanya diagnosing, uchunguzi mfupi kabla ya kutatua tatizo au kwenda kwenye pointi moja kwa moja. Igundi itaigundisha kama hivi, ta hold kidogo line, taikandamiza maana yake, alafu takuja kubandika gundi hapo. Lakini pia naona bado line kama inainuka, tatafuta kitu nitaweka hapo kiweze kunisaidia kuikandamiza vizuri line. Nia na dhumuni ni kuhakiki tu kwamba inawaka na line inasoma. Ndicho kitu kikubwa cha msingi ambacho nahitaji kukifanya kwa sasa hivi. Wow, line imesoma kama unaweza kuona, imeandika searching. Tuweze kusubiri kama itaweza kusearch network ama itafeli pia, ili tuweze kuwa na majibu ya pamoja kwamba tatizo liko wapi. Okay. Kwa hivyo tunaweza tukaisubiri kwa sekunde chache tuone kama tutaweza kufanikiwa kupata network ama hatutofanikiwa. Still bado inaonyesha searching na bila matumaini yoyote ya mafanikio. Okay? Labda tunaweza tukazima, turudie tena kuinstall tena upya, kwa kuwa tunahisi kwamba labda tatizo ni namna ambavyo tumefanya installation ya hii line. Okay? Kwa kuwa kichanja chake hakipo, tunaweza tukarudia tena kuzima na kuwasha kwa hakiki. Nafikiri kwa leo tutakuwa na long story. Leo tutakuwa na story ndefu kidogo, kwa sababu tatizo la namna hii linawezekana likawa moja kwa moja ni tatizo zito na gumu sana kulisolve, hivyo ukajikuta unapewa kazi na unafeli namna ya kuisolve. Kwa hiyo tuweze kufuatilia kuanzia hapa mpaka mwisho, tuone hatua kwa hatua ni nini kitakachofanyika ili tuweze kulisolve hili tatizo ambalo ni la simu iliyokuja ikiwa na tatizo kama hili la kuandika searching bila kufikia mafanikio. Okay, labda naweza nikahisi kwamba kwa kuwa nimeweka kampuni ya Voda Pengine no, hii ni Yas. Yeah, hii ni Yas. Okay. Maybe naweza nikajaribu kampuni ya Voda, pengine labda ni simu ya line, I mean ya kampuni. Kwa hivyo labda tunashindwa ku access network kwa sababu hatujatanguliza line ambayo ni ya mtandao wake. Okay, kampuni ya Voda, Vodacom line. Jaribu kuwasha tena. Haya yote unayafanya wakati unatafuta namna gani ya kusolve tatizo moja kwa moja bila kubahatisha. Kwa hiyo ili uweze kufikia matengenezo au utatuzi wa tatizo unatakiwa kufanya testing. Naona kama imepandisha network kwa upande huu wa juu huku. Ngoja tusubiri kidogo kama itaandika jina la kampuni. Mpaka hapo inaonyesha kuna dalili za kuwa na antena ambayo inafanya kazi, japo kwa kawaida mpaka hapo ilipaswa kuwa ishaandika jina la kampuni, siri bado haiandiki chochote. Okay, labda tunaweza tukajaribu kuzima tena, tukaihold vizuri line na kurudia kuwasha tena. Hii ikiwa ni njia ya kutafuta jibu zuri la kufanya matengenezo tunayotaka kuyafanya. Ni simu ambayo tayari imeshatoka kwa mafundi wengine kwa mujibu wa maelezo ya mteja, na sasa sisi hatupo kwa ajili ya kuwa challenge mafundi, ila tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunasolve matatizo yanaweza kawa yameshindikana hata kwa wengine, tunahakikisha tunayasolve. Searching, na hapa inaonyesha kwa juu inapandisha mtandao, lakini bado haiwezi kuandika moja kwa moja ni kampuni gani ya line, kitu ambacho hata kama imepandisha network kule hautofanikiwa moja kwa moja kuweza kuisoma kwamba hii, I mean kumpigia mtu haitowezekana. Okay, kwa kuwa line ya Vodacom imeonyesha kama inapandisha network kidogo na hatuna uhakika moja kwa moja kwamba labda ni kampuni ilitengeneza hii simu au kuna faili za kampuni za hii simu zilihusishwa humu ndani kwa maana ya kampuni za line. Kwa hivyo tunaweza tukajaribu tena Yas tuone kama Yas itapandisha na yenyewe network ama haitopandisha. Baada ya hapo tuende kwenye pointi sasa ya muhimu ya namna ya kusolve. Hutaki kuchoka kufuatilia kwa sababu unapokutana na matatizo kama haya ukiwa peke yako utakutana na utata mkubwa sana iwapo kama hautozingatia na kuweka umakini wa namna gani ya kusolve tatizo kama hili. Kwenye grupu nimekuwa nikikutana maswali mengi kweli kweli, ambayo hayo maswali mengine yameshajibiwa tayari kwa video ambazo tayari zilishatangulia ndani ya Electronics Repair Class TZ, lakini bado maswali hayo nakutana nao kwenye group, nashindwa kuelewa, labda wana grupu sio member wa Electronics Repair Class TZ channel ya YouTube, nashindwa kuelewa, japo linki tayari nimeshaipost kwenye channel yangu ya YouTube mpaka sasa, na watu wanaojiunga wanatokea ndani ya channel hii, naamini ni mafundi na wengine ni wanafunzi ambao bado hawajapata ufundi moja kwa moja, lakini nashindwa kuelewa kwa nini bado tunashindwa kufuatilia video kwa umakini ili tusipate maswali ya kuuliza ambayo yalishajibiwa. Okay, tayari hapo inaonyesha bado ni searching, japo inaonyesha kama inapandisha baa moja. Ngoja tuifungue tupate ni nini cha kufanya. Hapa ilikuwa ni testing, kuhakiki kwanza kwamba kabla hatujafungua tunatakiwa tuwe na uhakika wa kile tutakachoenda kukifanya ili tusije tukaenda kichwa kichwa. Mpaka hapo kwanza, na haja ya kusema naenda kuitafuta ilipo sehemu ilipo antenna, area ya kuvuta mtandao, nifahamu taarifa zake za moja kwa moja ili ninapoanza solution nianze nikiwa nafahamu ni kitu gani ninachokusudia kukimalizia. Okay. Nikitizama kwa hapa juu, kwa kawaida tumezoea antenna tutaikuta hapa, lakini hapa siioni, kwa huku pia siioni. Kuna imani kwamba antenna ipo kwa ndani, so tutafungua wote taratibu tuende moja kwa moja kwenye hii antenna. Video hii leo na imani inaweza ikawa ndefu kidogo, japo nitajitahidi kuiedit kukupa nafasi ya pointi za muhimu za kufuatilia, lakini ukiifuatilia kwa umakini na kwa utulivu Na imani kwamba utapata kitu kizuri ambacho kitakusaidia kwa simu zote ambazo zitakuwa zina changamoto kama hizi, utakuwa na uwezo wa kuzisolve bila tatizo lolote. Okay, sasa nimeifungua simu, tutafute antena. Okay, tutafute antena ilipo. Nafikiri kuna haja tu ya kuitoa moja kwa moja kwenye nini, kwenye bodi lake. Okay. Antena ukitizama antena hii hapa. Hii hapa imefungwa kwa ndani. Hii simu inaonekana walisafisha na petroli, so baadhi ya vitu vyake vinabanduka hivi vi housing. So antena hii hapa, na je, inashika sehemu husika? Yes. Sehemu husika no, hii ni sehemu ya kuchaji. Okay. Sehemu husika ni hii hapa ambayo imeandikwa GND. Hii ni ground, alafu kuna GSM. Hii ndiyo sehemu ambayo network huwa inakamatia moja kwa moja. Ground ni kama hasi, japo unaweza kuta zote zimeungana kwenye njia moja, lakini usafirishaji wa data ni tofauti. Kwa hiyo cha kwanza tunaweza kujaribu kusafisha kidogo, labda tukahisi antena hii ina tatizo, tujaribu kama kuisafisha na kuziinulia kidogo. Okay. Baada ya kuinulia kidogo, tukaja kurudisha tena. Kuja kuirudishia simu. Okay. Na hakikisha unakuwa makini kila hatua unayoifanya iende kwa kadri utaratibu unavyotakiwa kuwa. Okay. Hapo simu imerudi mahali pake, japo okay, ishafika mwisho. Yeah. Na sasa kama simu imesharudi mahali pake, itakachofanyika ni kuweka tena line na kutest huku nikiwa nimekandamiza upande wa antenna kuhakiki kwamba antenna zimegusa vizuri na hakuna changamoto yoyote ambayo inaweza ikawa inahusiana na upande wa antenna. Takandamiza upande huu ambao ni wa antenna, tawasha simu, button ya kuwashia. Wakati huo nimekandamiza upande huu ili antenna iweze kutouch vizuri, then tuone searching, tuone itapandisha network ama haitopandisha. Still bado haiwezi kupandisha. Swala la network linahitaji utulivu na muda wa kutosha unapolifuatilia. Sio kwenye simu ndogo, sio kwenye simu kubwa, zote zinahitaji utulivu kuhakikisha kwamba unachokifanya unakielewa. Wazo lingine la haraka haraka linanijia kwamba unaweza kuirestore, lakini kabla ya kufanya hayo yote lazima uhakikishe kwanza hardware imekugomea, ambapo hardware ndio hii. Ukizungumzia hardware ndio matengenezo ya namna hii. Sasa nitakachokifanya nitakuja na coil, ambayo hiyo coil itakuja kunisaidia kutafuta network. Okay. Nichukue coil. Ya, coil hii hapa. Hii coil itanisaidia kutafuta network. Hii ni coil ama looping wire, waya wa kutafutia muunganiko wa kitu fulani ama hata kutafutia network. Okay. Na imani hicho kitu niisha kukifanya kabla. Kama hujafuatilia, fuatilia video zilizopita, utafahamu nikisema looping wire namaanisha kitu gani, ama nikisema hata waya ambao unatumika kutafutia network, basi utakuwa ushanielewa moja kwa moja. Nitaunganisha huu waya hapa. Baada ya kuunganisha, nitachukua line nitaichomeka hapa. Okay, line imekaa mahali pake. Then nitachukua betri, nitagusisha vizuri, nitawasha.
Hii inahitaji utulivu na muda wa kutosha wa kufanya hili swala. Usikurupuke kugusa sehemu ambazo sio sahihi. Hii ndio video ambayo itakuonyesha namna kufanya diagnosing ya kupata solution ya tatizo. Kwa mpaka hapa, pamoja na kwamba tumefunga looping wire, lakini bado nothing happened, bado hakuna chochote kinachoweza kutokea. Waya huu hapa ni mdogo sana, umekuja mpaka kwenye hii coil, lakini pamoja na kwamba tumeweza kufunga huu waya bado hatupati matokeo yoyote. So twende kwenye pointi ya moja kwa moja. Pointi ambayo naizungumzia kwa sasa, cha kwanza tunapaswa tufuatilie ni namna gani ambavyo hizi waya zinaenda zinatembea. Sasa utembeaji wake tunauzingatia kwa ule waya ambao unatokea hapa na kuelekea sehemu ambayo imeteuliwa kufanya mawasiliano na hii. Tutaangalia hii inaenda wapi na hii inaenda wapi. Japo hii kama ground itakuwa imegusa sehemu yoyote ile ambako kuna bati ama kuna sehemu iliyoachwa wazi kama hivi, inaweza ikagusa, lakini hii itaenda sehemu husika na kwa kufata pointi zilizokubalika kwenye mfumo mzima wa utafutaji network. Hapo ndio matumizi ya multimeter yanahusishwa, ambapo nawasha multimeter moja kwa moja kwa ajili ya kutafuta ni sehemu gani ambayo inaweza ikawa ndiyo ina mawasiliano. Kwanza ground, hope kwamba unaweza ukaisikia multimeter inapopiga kengele. Ground, yes, ground inapiga kengele ikiwa na ohms 1.6. Yeah, okay. Ikiwa na ohms 1.6 maana yake kuna resistor ambayo inapitia hapa. Okay, sio case. Tuje kwenye hii na hii na ground kuna ohms 3.8. Okay. Kutokea kwenye hii hapa GSM kuja kwenye hizi, maana yake hii GSM direct inakuja moja kwa moja mpaka kwenye hii hapa, lakini tukicheki tunaona kwamba hii iko vizuri. Vipi hii capacitor? Hii ni capacitor. Jaribu kucheki capacitor kwa upande huu inaonekana kusoma 3.6. Okay. Upande huu inaonyesha ohms ya 2.5. Tuje kwenye hii hapa, hizi zimekaa mfumo wa fuse 2.5, huku inasoma ni haieleweki, ngoja nirudie, inasoma 3.6, bado kote kunaonekana kuwa na mawasiliano. 4 2.5. Okay. Naam, tujaribu kupima hii kapasta. Kapasta hii inaonekana kuwa na muunganiko. Sasa kwa nini kapasta iwe na muunganiko wakati kapasta kwa kawaida tunafahamu inafanya kazi ya kutunza storage. I'm sorry, inafanya kazi ya kutunza chaji kiasi fulani kwa ajili ya kusapoti mzunguko wa umeme. Haikosi kwamba au inaonekana kuna kinani hapa kili, kuna fundi alijaribu kupita hapa na gari akajikuta amesababisha kitu kama hichi. Okay, nafikiri kuna haja ya kuisafisha kidogo. Na hebu nijaribu kupima hii IC. Hii IC inakuja moja kwa moja kuwasiliana na mfumo mzima wa network, japokuwa yenyewe inaweza kuchukua taarifa hizo, ina carry as transistor, inachukua taarifa hizo inazipeleka kwenye IC kubwa huku. So naweza nikapata taarifa kwanza za hii kama haiko kwenye short ama iko kwenye short. Ground haisomi hapa, okay. Upande wa ground no, hii hapa okay. Hii IC bado ni nzima, haionyeshi dalili yoyote ya kuwa na tatizo. Ya, iko vizuri. Kwa namna ambavyo nimeona ni kwamba kulikuwa na kitu hapa ambako ni kama solda, kama risasi hivi. Naweza nikajaribu, kwa kuwa nimekaondoa, naweza nikajaribu kuunganisha tena coil niweze kuona usomaji wa line. Okay, sasa ambacho nimewaza kufanya kama nilivyokueleza ni kwamba ngoja niunganishe huu waya hapa tena. Okay. Baada ya kuunganisha huo waya hapo, naweza nikaja na power supply ili kupunguza mzunguko. Wakati huo nataka kutumia hii hapa. Ngoja turudishe nyuma kidogo. Okay, lakini pia kuna haja ya kukuongezea mwanga kiasi hapo, kwamba huo mwanga sio mbaya sana. Yeah. Okay, anyway. Naam, nitakuja na ground. Nitakuja na ground ambayo ground kama ground iko upande huu, tagusa hapo na chanya upande huu. Okay. Baada ya hapo tachukua line ya Vodacom taiweka hapa, tupande juu kidogo tuweze kuona vizuri. Okay. Line nitaihold upande huu, taishikilia kwa kule, then nitajaribu kuwasha tena. Jaribu kuwasha. Okay, simu imewaka. Tusubiri tuone tukiwa tumeunganisha ile pale kama itaweza kunani kusoma network. Wow, imepandisha hapo kwenye nini nani zake hapo imepandisha. Tuacha subiri kuona nikiandika jina la kampuni hapa kwenye hizi ba ambazo ni tuseme ni bao ambazo zipo kwa ajili ya nani ya kuonesha kiwango cha network upatikanaji wake iko full full, lakini huku bado haijatuandikia jina kwamba ni kampuni gani ya line. Imeshuka, imeshuka. Okay, haiwezi kuonesha tena chochote, labda tuizime na tuiwashe tena tuweze kuona kama changamoto kubwa ilikuwa ni kale kadude ambako kaliweza kubaki pale ama ni kitu kingine ambacho tunaweza tukakifanya tupate majibu. Searching. Bado nimeshikilia line sehemu yake. Antena bado ipo, huu waya bado upo. Nimepandisha network bar, na tuone kama bado tatizo liko pale pale, napandisha na kushusha, kitu ambacho haimaanishi kuwa na majibu mazuri yoyote yale. Sasa kama bado hatuendelei kupata majibu ya yale ambayo tunayatamani, tujaribu kufanya uchomeleaji mdogo, labda tunahisi kwamba sehemu ambako line inakaa pengine mawasiliano ni madogo sana na circuit before kuproceed. Kwa wale ambao tayari walishajiunga na magrupu wanafahamu kwa maelezo ambayo nimekuwa nikiwapa kulingana na maswali yao, ni maelezo ambayo ni marefu, ambayo pia yana ufafanuzi mkubwa, yanakutahadharisha na kukupa umakini wa kila namna. Kama hujajiunga na grupu na unawishi kujiunga na grupu, pengine ni fundi au ni mwanafunzi, unaweza ukawa na maswali ya kuhitaji kupata ufafanuzi wa kina, grupu lipo Electronics Repair Class TZ, grupu la WhatsApp ambalo linakuwezesha kuuliza kitu ambacho kinahusiana na masuala ya ufundi na ukapata majibu kwa haraka zaidi na yenye ufafanuzi wa kutosha. Baada ya kujaribu kuchomelea hapo, jaribu kuinua inua tena kidogo hii miguu ya laini zenyewe zinapokuja kukaa.
Baada ya kufanya hivyo, tuweke line. Okay. Line iko mahali pake. Turudi tena na voltage. Sorry, bado niko naunganisha hapa, kwa hiyo inawezekana usione vizuri. Oh, chanya iko huku ya chanya iko huku, hasi ipo huku. Okay. Baada ya hapo tujaribu kuwasha. Wakati huo ule waya wetu bado upo pale pale, waya wetu ambao ni wa network ambao tumeunganisha kama waya wa network bado uko pale pale. Tuone kama hata itapandisha hata kidogo. Network bars hizi hapa, kama ikipandisha basi kuna mawasiliano yapo. Unapodili na swala la network unapaswa kuwa mtulivu na mwenye umakini. Kwa mpaka hapa bado hatujafanikisha chochote. Sasa kitu ambacho nahitaji kukifanya ni kujaribu kufanya restore, kurestore simu kurudi katika mfumo wake wa kiwandani. Oh, ina password. This is a problem. Oh my God. Hili sasa ni tatizo, kufanya restoring haiwezekani. Anyway, kufanya restore haiwezekani pale ambapo tulikuwa tukifikiria kwamba labda tatizo linaweza kuwa ni la software, sio tatizo la hardware, hatuwezi kufanikiwa. Sasa kama hatuwezi kufanikiwa tunafanyaje? Anyway, tudili sasa na IC ya network. Zoezi ni kuondoa hiki kibati. Baada ya kukiondoa tuweze kuipata IC ambayo ina mawasiliano moja kwa moja na njia ambazo zinahusisha antenna, tuweze kuona tunaifanyia kitu gani. Tuweze hata kuitingisha kidogo na then tutest tena tupate majibu ya kitu gani kinafaa kufuatwa. Okay. Be careful, fanya kwa umakini. Kibati kimeshaondoka. Okay. Na sasa circuit tayari tunayo, tufuatilie sasa zile njia tuone zilienda wapi hadi wapi na kufika wapi. Kwa hizo njia inaonekana kutokea hapa imeingia kwenye hii IC na kutokea kwenye hii IC hapa inaonyesha IC hii imepitisha mguu mmoja wa kuja huku mpaka kwenye haka ka coil. No, hii coil inahusisha mfumo mzima wa nini wa sauti. Okay, maana hii IC ina mwingiliano. Okay, ngoja tutafute pointi ya sifuri sifuri ya nini, sifuri sifuri ya multimeter ili tusiingilie vitengo tofauti. Sema video hii nimeifanya usiku na jikuta kuweza kukuonesha kwa ukaribu zaidi, mwanga haunitoshi. Okay. Tunayoitafuta ni sifuri sifuri ya kutokea hapa, tofauti na hizi namba inapiga alarm lakini inaonyesha ina ohms 3, kitu ambacho tunahitaji tupate walau ohms ya 0.4 ama 5, ambayo hiyo itakuwa ni 00 kwa sababu hizo waya pia nazo zinachukua ohms kiasi fulani. Tutakuja kutestia huku karibia na hii IC hapa kuna ohms 2.9. Kuja kutestia hapa kuna ohms 2.9, 2 Bado tunapata ohms 2.9, lakini alarm ina kliki kila tunapogusa. Kwa inaonekana kinachofanyika hapo kuna mawasiliano katika kila njia ambayo naigusa. Tuko tunaizunguka hii IC hapa ambayo ni IC inahusiana na mfumo mzima wa kuconvert umeme au kutengeneza umeme unaokuja kufanya nini? Processing kwenye nini? Kwenye processor kubwa. Lakini pia ni IC ambayo ina detect taarifa nzima za IC hii ya upokeaji moto kutoka kwenye chaja na utoaji moto wa betri. Kwa hiyo hivyo vyote tunapaswa vifahamu ili uweze kujua namna ya kupambana na matatizo kama haya. Kwa namna hii kunaonekana tayari kuna shoti kwenye IC hii, kwa sababu haiwezekani unapofuatilia njia ambazo zinakuja kukupa majibu yanayotokea kwenye waya huu, lakini unabaki unapata ohms za juu zaidi. Kunaonekana kuna shoti maeneo haya. Sasa shoti unaisovuje? Shoti hiyo utaisovu kwanza kwa kujaribu kuitingisha hii IC hapa, kisha jaribu kuitingisha, unajaribu kutest. Imegoma, unapaswa iondoe hii IC na kuweka IC nyingine, kwa sababu ukiangalia IC kubwa kabisa, main IC ni hii hapa kubwa, ambayo ndiyo processor, na hii IC inahusika na mchakato mzima wa umeme, inahusika na mchakato mzima wa taarifa zote zinazotokea kwenye processor hii, kuconvert mawimbi ya umeme kuwa sauti, kubadilisha, kupata network na vitu vingine kadha wa kadha, ambapo hii ili kukamilisha mzunguko mzima wa network inakuja kushirikiana na hiki kidude hapa, lakini hiki kidude sio rahisi kufa kama hii haijafa. Kwa hiyo tunaweza kujaribu kuitingisha hii, inapogoma tutapata majibu mengine ya kuelezana. Kuitingisha sio kuitingisha tu ili mradi itingishike, hapana. Unaitingisha ukiwa unaipasha. Blower. Kisha tingishika uniambie, sije nikapitiliza nikaiharibu. Okay. Wow. Hapo imesha tingishika ya kutosha. Na kwa hii kapasita ambayo inanipa wasiwasi, naiondoa kwanza kidogo kwa muda, kwa sababu inanipa wasiwasi. Napiga alarm wakati haipaswi kupiga alarm. Na baada ya kuitingisha tutasubiri ipoe kidogo kwa sekunde kadhaa. Okay. Wow. Hapo imepoa poa. Tunarudisha line. Rudisha line. Nakuja na kawaya kangu tena kale kanini ka network, nakuja kukachomelea hapa. Amu hii nitaigusa na ground. Amu hii nitaigusa na ground, zote ziweze kuungana, kwa kuwa hata kwenye kibati kile zinakuwa zimeungana. Then takuja na power supply. Line tayari iko, kwa hiyo nitajaribu kuwasha. Imeshawaka.
Insert sim card. Line haijasoma. Okay, labda imepitiliza. Tuzime na tuwashe tena. Hisi imepitiliza kwa sababu kile kibati kilikuwa kina uwezo wa kuilimit line iishie wapi. So hii kibati hakipo, kwa hiyo hamna limitation. Searching, line imeweza kusoma, still bado inasema searching. We have to wait for a little bit time. Nothing. Okay, let's ngoja tutesti upande wa line ya upande wa Vodacom kwenye hii area ambayo haina kibati cha kufungia line na install line. Okay, jaribu kuwasha, jaribu kuwasha. Wakati huo nimeshikilia line tuweze kuona searching, searching. Je, itapandisha network bars? Na tuone, yes, imepandisha. Okay, nasubiri kupata jina la kampuni. Network imeshuka. Tuizime simu na kuwasha tena. Tuwashe tena. Searching. Imepandisha network bar. Bado haijatuandikia jina la kampuni. Baada ya testing zote tulizozifanya na uchunguzi wote tulioufanya wa kuhakikisha tunapata mawasiliano mazuri na majibu yanayotokea hapa kwenye upande wa njia hii, ambapo moja kwa moja mawasiliano yake ukiangalia hizi diodes na capacitor zilizoko hapa ziko sawa, lakini bado hatupati majibu mazuri. Hii IC iko vizuri, lakini bado hatupati majibu mazuri moja kwa moja, pamoja na kwamba tumejaribu kuitingisha hii IC, lakini bado tukitesti hatupati majibu mazuri. Moja kwa moja IC hii inakuwa ina shida. Kwa kinachotakiwa solution kwa ajili ya kupata network ni kuhakikisha unabandua IC hii na kuweka IC nyingine. Hiyo ndio solution ya namna gani ya kusolve hili tatizo. Hakuna uwezekano wa kulisolve hili tatizo bila kubadilisha hii IC. Kwa hiyo nashukuru kwa kuendelea kufuatilia video yangu Electronics Repair Class TZ mpaka hapa ilipofikia, lakini kwa kuwa video toka mwanzo mpaka sasa ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata solution na kupata mwelekeo kwamba tatizo kama hili unawezaje kulisolve. Tayari kwa hapa sina IC ambayo ina uwezo kufiti hapa na kuweza kutufanikisha kutupa majibu ya moja kwa moja, lakini kwa namna ambavyo unaweza kuwa umejifunza ufuatiliaji wa namna gani ya kusolve tatizo hili, basi unaweza ukazingatia namna gani ya kufikia IC hii. Mwanzo niliwaza kuireset kwa maana ya kuirudisha kwenye mfumo wa kiwandani kwa kutumia software, lakini na password. Password unaitoaje hapo mpaka uzungumze na mmiliki. Sasa nimejaribu kufanya mawasiliano na mmiliki, haijui password. Kwa hiyo maana yake solution ya kupitia software nimeshindwa kulifikia hiyo hatua, lakini kwa majibu yanayoonekana kwa ohms zinazopatikana hapa zinaonyesha wazi kwamba kuna shida upande wa IC hii. Naam, asante kwa kuendelea kufuatilia channel yetu Electronics Repair Class TZ. Karibu tena katika video nyingine itakayofuata. Have a good day. Bye.
Peace.